Hello, mambo vipi? Uko sawa? Happy New Year 2021, mwanafamilia wa Rick Media. Mimi najua uko sawa bwana. Huu mwaka ukawe wa mafanikio kwako, lakini pia uwe mjuzi wa mambo mengi kupitia Rick Media. As you know, kupitia 10 over 10 kuna vitu vingi sana huwa unavifahamu kupitia hapa Rick Media. So, niko tayari kwa ajili ya kukusogezea 10 over 10. Mimi naitwa Sarafina Jerry, ni cheki Instagram kama Sarafina Jerry Official, lakini pia napewa shavu la kutosha na wao Techno Mobiles Tanzania, lakini pia napewa shavu la kutosha na Victor Electronics. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya umeme vya majumbani pamoja na maofisini, lakini pia nyingi za kutosha nazitoa kwao Lifeline Technology. Unaweza ukacheki sasa hivi kupitia Instagram kama lifeline_tz. Okay, 2021 imekuja na vitu vingi sana, lakini kupitia 10 over 10 ya kwanza kabisa kwa mwaka mpya 2021, nataka nikusogezee watu 10 wenye akili zaidi duniani, yani wana high IQ. Hapa sijahusisha wanaharakati, sawa eh? Sawa. Akili ni uwezo wa kuelewa mambo haraka. Kipimo cha IQ ni njia pekee inayoaminiwa kupima uwezo wa akili za mtu, ambapo kwa kawaida binadamu wengi wana IQ ya kuanzia 90 mpaka IQ ya 110, lakini watu wachache sana, tuelewane, wachache sana wana IQ level ya kuanzia 140 na kuendelea. Sasa leo kupitia 10 over 10 na kuletea listi ya watu 10 wanaoaminiwa kuwa na akili nyingi. Kumbuka si hawa tu, lakini nimewachagua watu 10 kwa sababu ya 10 over 10. Twende pamoja alafu uwafahamu watu wenye IQ kubwa duniani kupitia Rick Media. Wa kwanza anaitwa Terence Tao. Huyu alizaliwa tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 1975. Huyu ni mwanahisabati kutokea nchini Marekani, lakini ni half America, half Australia. Yaani ni Marekani lakini pia ni Australia, ambaye anakadiriwa kuwa na IQ level ya 230. Terence Tao alianza kufanya hisabati akiwa na miaka 2 tu, na alipokuwa na miaka 7 aliweza kufanya hesabu ngumu za level ya chuo kikuu. Akiwa na miaka 20 alipata PhD yake, na mwaka 2006 alishinda medali ya Field, huku mwaka 2014 alipata tuzo ya Breakthrough Prize in Mathematics. So huyo ni Terence Tao ambaye yeye IQ level yake ni 230. Kumbuka nimekuambia binadamu wa kawaida huwa wanaanzia IQ level ya 90 mpaka 110, lakini huyu tunayemzungumzia Terence Tao yeye ana IQ level ya 230. You can imagine now. Wa pili anaitwa Christopher Hirata. Alizaliwa Novemba 30 mwaka 1982. Huyu ni mnajimu aliyobobea katika mambo ya anga, ambapo kwa sasa anafanya kazi katika shirika la mambo ya anga la Marekani NASA, yani NASA. Huyu anatajwa kuwa na IQ level ya 225, ambapo akiwa na miaka 13 alipata tuzo ya mwanahisabati bora wa dunia na kuweza kupata PhD akiwa na umri wa miaka 22 tu. Baada ya Christopher Hirata tunaye Kim Yang ambaye anakaa nafasi ya tatu ya watu wenye akili zaidi duniani akiwa na IQ level ya 210, ambapo mwaka 1990 Kim Yang alishika rekodi ya dunia ya Guinness kwa kuwa na IQ kubwa. Alipokuwa na miezi 6 tu, Kim Yang alikuwa anajua kuongea, na alipofikisha miaka 3 aliweza kuongea Kijapan, Kikorea, Kiingereza pamoja na Kijerumani. Unajua miaka 3 watoto wa huku kwetu wakoje. Lakini Kim Yang yeye alikuwa na uwezo wa kuongea lugha 4 na anaziongea vizuri, Kijapan, Kikorea, Kiingereza pamoja na Kijerumani. Sasa mtoto mdogo wa miaka 3 kuongea lugha 4 sio kitu cha kawaida, na ndiyo maana aliingia kwenye kitabu cha Guinness cha rekodi za kidunia. Yaani mtu jina lako kukaa kwenye hiki kitabu ina maana una rekodi kubwa za kidunia, ndio unakaa huko. Kwa hiyo mmoja kati ya watu ambao jina lao limeapia kwenye kitabu cha rekodi duniani Guinness ni Kim Yang, ambaye kwenye 10 over 10 ameshika nafasi ya tatu kwa watu wenye IQ kubwa zaidi duniani. Kim Bana yeye alizaliwa March 8 mwaka 1962 na Ni Mkorea Kusini huyu. Korea Kusini ndio sehemu ambayo anatokea Kim. Ichukue nafasi ya 4 ambayo imekamatwa na mshikaji anaitwa Rick Rosner, au unaweza ukamwita Richard Rosner. Watu wengi hawakuamini baada ya Rick Rosner kugundulika kuwa ana IQ level ya 192. Hii ilitokana na kazi alizokuwa anazifanya, hazikuendana kabisa na akili yake au uwezo mkubwa wa akili yake. Kabla ya kuwa mwandishi wa habari wa kipindi cha Jimmy Kimmel ambacho kinafahamika kama Jimmy Kimmel Live, Rick Rosner alikuwa dansa wa klabu za usiku. Alikuwa modo lakini pia alikuwa waiter. So utaangalia IQ level yake, utaangalia hizi kazi watu ambao wamezoeleka kuwa kazi za aina hii ndo watu ambao huzifanya, utaona ni tofauti kabisa. Lakini Rick Rosner yeye alikuwa anazifanya kazi hizo, lakini baadaye ilikuja kugundulika kwamba IQ level yake ni kubwa na IQ level yake ni 192. Richard Rosner. Kwanza ukiweka Richard unaweka G pale katikati. Richard G Rosner. Yeye alizaliwa Mei 2 mwaka 1960 na United States of America ndiyo sehemu aliyozaliwa ama ndiyo makazi ya nyumbani. So Rick Rosner anashika nafasi ya 4 ya watu wenye akili zaidi duniani kupitia 10 over 10 ya Rick Media. Nikutoe United States of America, tufunge safari mpaka pale Russia, ambapo Russia anakukutanisha na mchezaji bora wa chess anafahamika kama Jerry Kasparov. Jerry yeye IQ level yake ni 192 na ameweka rekodi ya mchezaji bora wa chess duniani, na aliwahi kujihusisha sana na siasa kwa kiasi kikubwa, ambapo mwaka 2017 alitaka kugombea urais wa Urusi dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Jerry alizaliwa tarehe 13 ya mwezi April mwaka 1963. So huyu ni moja kati ya watu ambao wana akili zaidi duniani. Kuna mtu mmoja anaitwa Galileo Galilei. Huyu licha ya kuwa mwanasayansi mkubwa, aligundua mambo mbalimbali ya anga, hisabati na fizikia. Galileo yeye alizaliwa tarehe 15 ya mwezi Februari mwaka 1564, yani siku moja baada ya siku ya wapendanao ndio mzee alizaliwa hapo. Na kumbuka mwaka hapo ni 1564, lakini alifariki dunia tarehe 8 ya mwezi Januari mwaka 1642 na alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 77. Huyu anafahamika pia kama the father of scientific method and the father of modern science na majina mengine mengine. Galileo yeye alikuwa na IQ level ya 185 na kwa miaka mingi mwanasayansi huyu hajawahi kutoka kwenye top 10 ya watu wenye IQ level kubwa zaidi duniani. Na kumbuka mwanasayansi huyu anajulikana zaidi kwa ugunduzi wake wa umbo la dunia. Umbo la dunia lile la duara lilivyokaa, mwanasayansi huyu ndio kitu ambacho kinamtambulisha zaidi. Anaitwa Galileo, lakini pia kwa kusumbua tu ulimi wako makusudi kabisa, unaweza ukamwita Galileo di Vincenzo Bonaiuti di Galilei. Yani ukasumbua ulimi kabisa ukaliita jina la father of modern science vizuri kabisa jina lake kamili. So yeye ana IQ level ya 185. Watu wa kale hawa, miaka ya 1500 na amekamata nafasi ya 6 kwa watu wenye akili au waliowahi kuwa na akili zaidi duniani, Mr. Galileo Galilei. Sasa nikutoe huko nikuulize tu swali kabla sijakwambia kitu. Hivi ushawahi kukutana na movie moja ya mwaka 1973 inaitwa The Way We Were? Okay. Mwaka 1984 kuna movie moja ilikuwa inaitwa Against All Odds na Salvador ya mwaka 1986. Okay. The Hard Way ya mwaka 1991. Basi tumalize na hii Straight Talk ya mwaka 1992. Well said. Umewahi kuiona eh? Mle ndani kuna bwana mmoja anaitwa James Woods, au nikutajie majina matatu: James Howard Woods, Sasa Mr. James yeye leo ameshika nafasi ya 7 ya watu wenye akili zaidi duniani. Alizaliwa tarehe 18 ya mwezi Aprili mwaka 1947 na huyu ni mcheza filamu kutoka nchini Marekani ambaye ameshashinda tuzo mbalimbali za Academy na bado anatajwa kuwa na IQ level ya juu. Yeye ana IQ level ya 180. Unaambiwa alikuwa na umri mdogo sana Mr. James, na alikuwa ana uwezo wa kufanya hesabu ngumu. Licha ya uwezo wake wa mambo ya sayansi, Mr. James aliamua kuwa mcheza sinema au kuamua kuwa muigizaji. Kwa msije mkawa mnaona watu wanaigiza au watu wanaimba huko au watu wanafanya vitu vingine vingine mkawachukulia poa. Wengine wanafanya for passion, lakini wana mauwezo ya akili huko na wametulia, hawana papara. Huyo ndo Mr. James Howard Woods. Ilikuwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 1976 ndipo alizaliwa mrembo anafahamika kama Judith Polgar. Judith yeye anatajwa kuwa na IQ level ya 170 ambapo kwenye hii list ya 10 over 10 ameshika nafasi ya 8. Nilikuambia kuhusiana na mchezo wa chess. Huu mchezo ni bao. Huku kwetu tunaita bao bana. Sasa kwenye mchezo wa bao yeye ndo strong, yani mwanamke mwenye nguvu kwa muda wote kwenye mchezo wa bao duniani. Lakini pia title yake ambayo aliipata mwaka 1991 anaitwa Grandmaster kwenye mchezo wa bao. Sasa Grandmaster ni heshima kubwa kwa mchezaji wa bao, na hii ni heshima kama ambavyo tunasema world champion, basi Grandmaster pia ni heshima kubwa kwa mchezaji wa bao ambayo anapewa. Yani ukimuita Grandmaster ni umempa mavyeo, yani kama yani ni mkubwa kwenye mchezo wa bao. Lakini pia akiwa na umri wa miaka 15 na miezi 4 tu, ndio huo mwaka 1991 alipata hiko cheo cha kuitwa Grandmaster kwenye huo mchezo wa chess. Aishafanya maajabu mengi mengi kwenye muda wake kwenye kucheza huo mchezo wa chess, yani kucheza hilo bao. Aishafunga watu na nini. Unajua bao wanacheza wawili tu, kwa hiyo aishawakalisha watu wanaume kwa wanawake, wakakaa wakakubali kwamba wewe ni Grandmaster. So kwenye hii list yetu ya 10 over 10, Judith Polgar yeye ameshika nafasi ya 8 ambapo ana IQ level ya 170. Nafasi ya 9 inakamatwa na bwana mmoja anaitwa Sir Andrew John Wiles. Yeye alizaliwa tarehe 11 ya mwezi April mwaka 1953 huko United Kingdom. Huyu ni mwanahisabati na mkufunzi wa chuo kikuu cha Oxford nchini Marekani, ambako anatajwa kuwa na IQ level ya 170 pia. Kama unafuatilia fuatilia mambo kila mahali, utakuwa unafahamu kwamba chuo cha Oxford pale nchini Marekani ni chuo kikubwa, lakini pia ni moja kati ya chuo kikubwa duniani. Alafu mtu kukaa pale kuwafundisha, yani kuwa profesa, maana ni profesa kwenye kile chuo, anawafundisha marais wa Marekani wanasomea pale, watoto wa wanasiasa, lakini pia watu mashuhuri niseme kwa ujumla wanasoma pale chuo cha Oxford. Hasa kuwa pale kama profesa sio jambo la kawaida wala sio akili ya kawaida, tunaelewana. Sasa huyu ni moja kati ya maprofesa ambao wanapatikana kwenye chuo cha Oxford. Sir Andrew yeye aliweza kukokotoa hesabu ngumu zaidi duniani zinazoitwa Fermat's Last Theorem, na mwaka 2016 alishinda tuzo ya Abel Prize. Lakini sio mwaka 2016 tu, tayari 2017 pia alishinda medali ya Copley. Mwaka 2005 alishinda Shaw Prize. Mwaka 1998 alishinda King Faisal Prize. Yani ana tuzo nyingi nyingi ambazo ameshinda kutokana na uwezo wake mkubwa wa akili, lakini pia uwezo wake wa kufanya mambo makubwa. Yani alishashinda matuzo mengi sana. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kiakili, na nimekwambia kwamba IQ level yake ni 170. Huyo ndio Sir Andrew John Wiles. Mtu wa 10 ambaye leo anakamilisha listi yetu ya watu 10 wenye akili zaidi duniani au waliowahi kuwa na akili zaidi duniani ni Albert Einstein. Huyu ni Mjerumani bwana.
Alizaliwa tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 1879 huko United Kingdom na akafariki dunia tarehe 18 ya mwezi April mwaka 1955, na alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 76. Huyu ni mwanafizikia ambaye ameweza kujijengea jina kubwa kwa mchango wake mkubwa katika sekta ya sayansi na mambo ya anga. Einstein anatajwa kuwa na IQ level ya 160. Einstein bana, yeye pia ni moja kati ya watu ambao wamewahi kupata tuzo nyingi sana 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 sana. Mwaka 1999 alipata tuzo ya Time Person of the Century, lakini pia mwaka 1942 alipata Member of the National Academy of Sciences. Kwa hiyo ni mambo mengi ameyafanya, lakini pia anatambulika kwa mchango wake, na ukitaja jina Einstein unamtaja mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kiakili. Kibongobongo tunasemaga very genius, unajua zile. So Einstein ni moja kati ya watu ambao wamekaa na kukamilisha listi ya watu 10 wenye akili au waliowahi kuwa na akili zaidi duniani, yani kwenye 10 over 10 ya Rick Media. Yes, mimi naomba nifunge kwa hapa tu niseme inatosha. Usisahau kupita Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media. Umeisikiliza 10 over 10 vizuri kabisa. Drop your comment hapo chini, lakini pia ukicomment usisahau kulike pamoja na kushare na watu wengine waone hiki unachokiona. Usisahau kusubscribe pia kupitia Rick Media huku YouTube. Mimi naitwa Sarafina Jerry, kule Instagram nafahamika kama Sarafina Jerry Official. Uwe na mwaka mzuri, uwe na mwanzo mzuri wa mwaka 2021. God bless you. Peace. Bye bye.